Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, wanakwambia kwamba muoshwa huoshwa. Baada ya kula kichapo tayari maneno yameanza. Kikosi cha klabu ya Namungo siku ya jana kiliibuka na ushindi wa mabao 6-2 dhidi ya wapinzani wao klabu Desportivo 1 de Agosto ya nchini Angola katika mchezo wa kwanza wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho Afrika. Katika mchezo huo uliopigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, Namungo ilikuwa ya kwanza kufungwa bao, lakini baada ya kusawazisha bao hilo na kupata mabao mengine na mpaka mwamuzi anapaluza filimbi ya mwisho, Namungo aliibuka na ushindi wa mabao 6. Lakini pia fahamu mchezo huo alifunga Hashim Manyanya, Sabilo Lelian Lusajo, lakini pia Sabilo tena Eric Kuzera pamoja na Stefan Sei na kukamilisha idadi ya magoli 6. Sasa baada ya kichapo hicho, uongozi wa klabu ya Desportivo 1 de Agosto ya Angola ambao ni wapinzani wa Namungo katika michezo ya mtoano hii, tayari mchezo wa kwanza wamecheza, lakini wao kwa upande wao wamelalamika kufanyiwa hujuma na Watanzania baada ya wachezaji wao watano kikosi cha kwanza kutajwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Katika mitandao yao ya kijamii, 1 de Agosto walitoa taarifa iliyoeleza kama ifuatavyo: dakika ya mwisho wachezaji wetu watano wamezaniwa kuwa na maambukizi ya virusi vya korona kupitia vipimo vilivyoonyesha wana maambukizi. Hili limefanyika ili kudhoofisha timu yetu. Watanzania kwa makusudi na dhahiri wanadai kuwa wachezaji wafuatao wana maambukizi ya COVID-19: Kipa Neblu, mabeki wa kati Bobo na Boni, kiungo Mario na mshambuliaji Mabululu, pamoja na mratibu wa timu Antonesa Sampaio. Habari hii ilifika majira ya saa 7 mchana za huko Tanzania na kulazimisha kwamba benchi letu la ufundi libadilishe wachezaji. Ikumbukwe kuwa wakiwa kule Angola, mchezo wa kwanza ambao ulitakiwa kufanyika Februari 14 mwaka huu, nyota tatu wa Namungo pamoja na kiongozi mmoja walitajwa kuwa na maambukizi ya korona na kusababisha sintofahamu iliyopelekea mchezo huo kufutwa. Baadaye kamati maalum ya shirikisho la soka Afrika CAF ilifika maamuzi ya kuamuru michezo yote miwili kupigwa hapa Tanzania. Sasa tayari maneno yameanza, wanakwambia kwamba muoshwa uoshwa. Baada ya Costa do Sol kuwafanyia figisu vijana wa Namungo, baadaye shirikisho la soka la Afrika CAF likatoa maamuzi na kusema kwamba mchezo huo upigwe hapa nchini Tanzania, na mchezo tayari umecheza na kila kitu kimeonekana, na Namungo tayari wameweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa kwanza, wakiwa wanasubiri raundi ya pili waweze kutangazwa rasmi kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Je, kwa upande wako una maoni gani kwa hiki ambacho vijana hawa de Agosto wa Angola walivyolalamika kuhusiana na hiki ambacho kimetokea? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.